Hapa kaja
Tony amekuja hapa.
akatuelezea kila kitu juu ya wewe na mke wake. Sasa inabidi hapo utuelezee ni kitu gani kinaendelea kati yako wewe na mke wake.
Wewe, huyo Tony ameongea hayo maneno mbele ya mke wangu akiwa. Hebu nyamaza kwanza. Sasa mke wangu. Hebu sikia, sikiliza. Wewe Tony amesemaje? Amesemaje alipokuja hapa?
Hivi kaka wewe uko vipi? Kila siku unagombana na wifi yangu. Ifike sehemu ubadilike kaka yangu.
Sasa sikiliza mimi. Sawa. Unajua huyu Tony anijui vizuri. Mimi mshenzi kuliko anavyofikiria yeye. Mimi sina akili hata kidogo. Mimi nishawahi kusukuma milango imeandikwa vuta na ikafunguka. Nishawahi kumtukana mamba na mtu nikavuka. Sasa yule Tony nitamuonyesha mimi ni nani. Sasa amelianzisha tifu. Kaja hadi kwangu. Subiri uone. Ngoja nimalizane naye.
Yaani huyu kaka yangu huyu kila siku anazua jambo, kila siku anazua balaa.
Hodi.
Elsheba, karibu.
Asante.
Chukua kiti hapo ndugu yangu juu kae. Karibu.
Asante. Hem, niambie kipenzi, maana simu zako zimenistua hatari. Kila muda mme wangu, mme wangu, mme wangu. Nimeona sasa nije uniambie vizuri.
Kwanza tengue hiyo kauli ya kusema mume wangu, mume wangu. Kwa kweli kwangu mimi hiyo tena halipo. Umenielewa? Simu zangu nimekupigia nilikuwa natafuta muda tukae kama hivi tuzungumze. Mimi na wewe tutengeneze biashara. Nahitaji kuishi kama wewe unavyoishi. Masuala ya ndoa tena mimi sihitaji kuanzia leo.
Imekuwaje mpaka umefikia hatua hii?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaliyonikuta ni mazito. Mume wangu katembea na wanawake wote mtaani. Hajatosheka mpaka kwa wanawake za watu. Basi wanawake za watu wawe wa maana, kaenda kutoka na mwanamke chokoraa. Mwanamke muuni mtaa mzima anamfahamu. Hivi sikunivua nguo huko. Imagine ungekuwepo wewe, ungechukua maamuzi gani?
Yaani unataka kuondoka umwache mume wako kwa sababu eti sijui ametembea na mwanamke mwingine. Kwa hiyo wewe hautakuja uolewe tena? Maana wanaume wote ndio wako hivyo. Yaani iwe shehe, iwe mchungaji, utakuja tu ufumanie. Wote wako hivyo hivyo. Kwa hiyo besti, we pambana tu na huyo mtu wako.
Nisikilize nikwambie rafiki yangu. Muda wa kupambana na mwanaume tena sina. Nina muda wa kupambana na maisha. Wewe ndo rafiki yangu wa pekee na wewe ndo unaweza kumsaidia. Naomba mimi nikaishi kwako, tushirikiane wote tufanye biashara. Sina tena muda wa kupoteza kuishi na Tini. Alichonifanyia inatosha.
Kipenzi, sio kwamba mimi nakukatalia wewe kuja kukaa kwangu, lakini mimi nakutakia heri ya ndoa yako. Sijui unanielewa. Na kuhusu shemeji, mimi nitaongea naye. Alafu naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo wewe hata usijali.
Kwa kweli sihitaji tena. Na kama ukimtafuta, hiyo ni kwa mipango yako wewe na yeye. Mimi sihusiki. Na wala msinihusishe kabisa. Yaani kiufupi simuhitaji. Mimi ninachohitaji tu kutoka kwako, narudia tena, ni kufanya biashara na uweze kunipa ushirikiano wako tu. Sio masuala ya ndoa.
Hapana.
Tini ndugu yangu, umeabananga.
Na nimeabananga kweli yani. Yaani nimeabananga haswa. Yaani sijui zaidi ya kuyabananga, nimeatilinganya. Yaani hapo penyewe nimechanganyikiwa rafiki yangu. Sijui hata nianzie wapi niishie wapi.
Imekuwaje?
Da. Yaani sijui hata nianzie wapi. Kwa sababu gani? Nisikilize nikwambie. Unajua pale nyumbani yule mdogo wangu mimi yule. Yule mdogo wangu mpaka sasa hivi tunavyozungumza na wewe, yule ni mjamzito. Na huo ujauzito amepewa na Tony. Sasa mimi nikafanya kitu kimoja. Nikasema hapa cha kufanya kwanza nifuatilie hili swala. Niende kwa Tony nimuulize ana mwafaka gani kuhusu hiyo mimba. Lakini kabla sijaenda kule namuuliza mdogo wangu ananiambiaje? Yule yule Tony anamshauri mdogo wangu atoe tena ile mimba. Ina maana anamshauri yule afe. Ina maana atoe mimba afe. Nimpoteze kabisa. Unaona? Haya, nimetoka pale mimi nimeondoka moja kwa moja mpaka pale kwa Tony. Sikufanikiwa kumkuta, nikamkuta mke wake. Nikamwachia maelekezo kabisa, nikamwambia kwamba mimi sitaki kabisa Tony aniingie kwenye familia yangu. Na alichokifanya ama zangu ama zake. Natoka kule kwa Tony narudi nyumbani. Sasa kuja kuambiwa tena Tony alikuja nyumbani kwangu. Alafu bora sasa alivyokuja angekuja kwa heri. Kaja nyumbani kwangu katoa maneno ya kashfa, kaniongelea vibaya, afu kaongea mambo ya kipumbavu ya kijinga, yani mpaka mke wangu sasa kavurugwa akachanganyikiwa. Sheba, sijui hata nikwambieje, yani unielewe. Ndio maana nakwambia mimi nimechanganyikiwa. Yaani Sheba, hapa naweza nikakaa na wewe nikaongea na wewe hata dakika 10 6 nisikuone wala nisikusikie.
We muongo. Wewe ndio umetembea na mke wa mtu. Umetembea na mke wa huyo Tony. Na taarifa Tony huyo ndo kazirudisha kwa mke wako. Kwa hiyo ndugu yangu, umeavurunda. Upo hapo.
Wewe hizo taarifa nani amekupa?
Kweli kuna watu na viatu lakini wewe socks. Sasa sikia nikwambie. Mke wako mpaka sasa hivi hapa amefikia hatua ya kusema kwamba muachane, na unajua wanawake jinsi tulivyo. Tunavumilia, ukishasikia tumesema hapana, ujue kweli.
Sikiliza sasa Sheba. Wewe hizi taarifa kama zimeshakufikia, ina maana umeshaongea na ndugu yako, umeongea na rafiki yako. Sasa hapa cha kufanya Sheba, naomba unisaidie kwa hali na mali. Fanya unavyoweza ndugu yangu. Unajua wewe na yule mnaongea lugha moja. Hebu kaa chini ongea naye. Yaweke haya mambo sawa kwanza Sheba.
Sikia nikwambie. Yule ameshanoki sasa hivi hapo. Na sio rahisi kumuingia ovyo ovyo. Kwa hiyo sasa hapo mwenyewe sielewi tunafanyaje. Ila ninachoamini wakati unafanya ulikuwa ushajua solution.
Sikiliza basi ndugu yangu Sheba. Yaani wewe ndio mtu pekee wa kunibeba kwenye hili sasa hivi. Mimi yule pale siwezi kuongea chochote. Mimi ninavyoongea na wewe hivi toka siku ya tukio mpaka leo ninavyozungumza na wewe, yule analala kushoto, mimi nalala kulia. Huwezi kuamini yani. Mimi ndani ya pakaliki. Yaani kuna muda mwingine naamua tu kutoka nje ili nionekane tu kama na kazi nafanya, lakini sina chochote ninachokifanya. Yule mwanamke amenikalia kooni, nisaidie bana.
Sasa sikia nikwambie. Hii mara ya mwisho. Mi huwa sipendi mipango yangu nitengeneze alafu uje uharibu kimasiala masiala. Yaani hii ya mwisho. Ukiendelea kukibaruza mimi usinihusishe.
Hamna Sheba, siwezi kufanya hivyo na kuahidi. Naomba uniwekee mambo yangu sawa, ile ni ndoa. Na imani wewe ukishaongea kila kitu kitaenda sawa.
Wifi yangu, tafadhali usiondoke. Si unajua nimekuzoea sana. Alafu naomba msamehe kaka yangu, najua kakosea. Usije ukaondoka. Alafu kingine, tambua mimi mwenyewe bado na jambo langu sijalimaliza. Na kutegemea wewe ndio utakaye nisaidia ili niweze kumaliza jambo langu wifi yangu. Sasa jinsi utakavyoondoka, unadhani mimi utaniacha vipi? Utaniacha na hali gani? Kwa hiyo mimi nimekuzoea sana.
Molly, naomba tupishe. Unajua mke wangu, nimeamua kumwambia Molly niingie ndani kwa sababu nahitaji nizungumze nawe kidogo. Kiukweli mke wangu, hali ninayoipitia na mimi mwenyewe binafsi kwa sasa sio nzuri.
Na sio hali yangu tu, kwa sababu kiukweli mke wangu, hakuna asiyejua kati yetu kwamba ni nani anahitaji huruma zaidi yako wewe kwangu mimi. Mimi ndo mtu pekee ambaye anahitaji huruma zaidi ya huruma kwako. Naomba unisamehe mke wangu kwa yote yaliyotokea, na nikuahidi tu kwamba yaliyopita si ndwele, hebu tuangalie yajayo. Naomba unisamehe sana mke wangu, wewe ndio hitaji pekee la moyo wangu na sina matumaini tena kwa mwanamke yeyote zaidi yako. Hii hali inanitesa mke wangu, naonea huruma.
Nisikize nikwambie tena. Ishu huruma kwangu ni haipo. Maamuzi yangu ni yale yale. Sihitaji kuishi na wewe. Ninachohitaji mimi kutoka kwako ni kuondoka tu. Ubaki na maisha yako. Baki na starehe zako. Sina umuhimu wowote kwako.
Hapana mke wangu, usiseme hivyo. Hivi ni neno gani jingine zuri unalohisi mimi naweza nikalizungumza wewe ukaweza kulielewa mke wangu jamani? Mbona kama ni msamaha nimeshakuomba, kila anachokifanya mke wangu kwako bado ni bure, ni zero. Hebu nisamee basi 7 mara 70 mke wangu. Ni kosa gani lisilosameheka jamani? Hebu nionee huruma basi mimi mmeo.
Sikia sasa nikwambie. Kwa hiyo ulitenda kosa kutegemea kwamba hapa utapewa msamaha? Ishu ni hivi, sibadilishi maamuzi baba. Mimi na wewe basi. Sio kama wewe huyo mwanamke ulioenda kuchepuka naye. Mimi unaning'ang'ania nini? Sikutaki kuwa muelewa unavyoambiwa, utakiwi baba. Hey.
Mke wangu, wakina nani hao tena? Unajua ufike hatua ujue kwamba wewe ni mke wa ndoa. Na sina mwanamke mwingine ambaye ni tumaini langu, labda ni mtu ninayemtegemea leo na kesho. Hapana. Ni wewe peke yako. Haya, unaondoka humu ndani, mimi unaniacha na nani mke wangu? Na licha hivyo mimi nishakuzoea. Unaona mdogo wangu niko naye hapa, naye tayari ana majanga yake. Hapa ndio wakati ambao mimi na wewe tunatakiwa tukae chini tujue namna gani ya kuweza kutatua swala la nani, la Maureen. Haya, mimi unaniacha peke yangu na huu mzigo humu ndani. Mke wangu usiondoke bana, hebu nionee huruma basi. Nisamehe, mimi ni binadamu, nimeteleza tu. Yaani kiukweli mke wangu mimi sijui hata niongee neno gani jingine, kwa sababu maneno yote nahisi kwako nishayamaliza, kila nyimbo nishaimba humu ndani. Hebu nisamehe basi mke wangu. Alafu unapoongea na wewe unakaa kimya, hata sijui unakuwa unamaanisha nini. Mke wangu. Mke wangu. Hebu sema basi neno moja tu na roho yangu ipone. Mke wangu.
Tony, Nini hichi unakifanya nyumbani kwako? Yaani umekaa, umeita wanawake makahaba, wanakatikia viuno hadharani, mbele ya majirani, mbele ya watu wanakutazamaje? Hivi ushawahi kujiuliza kwamba wewe unajitazamaje katika jamii? Au ushawahi kujiuliza sisi familia yako watu wanatutazamaje kwa hayo unayoyafanya? Ushawahi kujiuliza kweli? Mbona unakuwa pasua kichwa mdogo wangu? Yaani wewe pasua kichwa, mke wako pasua kichwa. Huu ni ufuska unaofanya.
Nafikiri brother, haya maswala mimi mwenyewe yananiumiza. Sio kwamba nayafurahia. Yaani mpaka hapa nilipofika, akili imetumika, nguvu imetumika. Nimeamua sasa nimuache afanye vile anavyotaka yeye, afurahishe nafsi yake. Lakini najua haya mambo yataisha. Najua hizo ni akili za utoto tu anazozifanya. Itafikia hatua ataelewa nini maana ya ndoa, nini maana ya kukaa na mume.
Tony, Tony mdogo wangu, nakuita mara tatu. Haya ni mambo ya Sodoma na Gomora ambayo unayaruhusu yaendelee nyumbani kwako. Mwanamke wako anakudhalilisha kiasi hichi, wewe mwenyewe unajidhalilisha kiasi hichi, alafu unaniambia haya mambo yataisha? Hivi unaelewa kweli unachokiongea? Unatambua uzito wa hayo maneno unayotoka kwenye kinywa chako?
Mimi nafikiri haya tuyaache, muda wake utafika, kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, ndugu wangu wewe umechanganyikiwa kabisa. Na sio bure. Huyu mwanamke lazima kuna jambo amekufanyia. Haiwezekani. Sasa kwa sababu mimi hutaki kunielewa, jambo hili namwachia mama yako. Yeye pengine unaweza ukamsikiliza na ukamwelewa anachokisema ni nini. Mimi nimechoka.
Mimi nikombe ili swala kwanza usilipeleke kwa mama. Sawa. Mimi nakuahidi ili jambo nitalimaliza mimi mwenyewe, usimpelekee mama kwa sasa hivi. Tafadhali nakuomba.
Sio kwa jambo linalojiwa. Inatosha.
Nimewaita hapa wanangu, kuna maneno nataka niongee na nyinyi, hasa Janeti na wewe Tony. Nimewaita wote hapa nije niongee na nyinyi kuhusu mashtaka yale unayonishtakiana kuhusu mwenzio huyu Janeti. Mwenzako ananishtakia kila siku, mashtaka yanakuja hapa. Yaani tabia kiasi kwamba tabia imebadilika kutokana mwanzo mpaka saizi imebadilika tabia. Hiyo sigara unavuta wewe, hata bangi haikosekani unavuta, maana ikiwemo sigara na bangi itakuwepo. Umekuwa na tabia chafu mwanangu, kiasi kwamba pale nyumbani kwako humheshimu mume wako, unaita watu majirani, unajaza watu pale na miziki unafungulia, na wenzio mnacheza cheza pale, mnacheza mnapiga kelele, watu wa majirani pale mnawakela, inakuwa kero. Sasa hata mimi mpaka yamenifika shingoni. Naona mwanangu, nimeamua nikuite nije nikwambie, na mpaka nimekwambia mimi ujue na mimi mwenyewe limeniuma kama hivyo wauma watu wengine. Jirekebishe na tabia hiyo mwanangu. Basi mimi nakupenda kama ninavyompenda Tony, ndio maana nimekuita nikwambie jirekebishe.
Hivi mama, umeniita hapa kuja kunichamba, kunisema au ni yako nini? Kama Tony anakushtakia kwa kila tunachokifanya na kila anachokifanya, basi ni vizuri. Kwa Tony, kumbe kila kitu tunachokifanya wewe unakuja kumwambia mama, si ndio? Kila zuri, kila baya tunalolifanya kuja kumwambia mama. Unadeka kwa mamako, si ndio? Wewe ndo na mama peke yako eh? Hata kitandani tunayofanya kumbe unakuja kusema. Basi leo naenda kumpa staili mpya. Aje akwambie tunachokifanya. Wewe si bingwa kusema. Sasa na mimi naenda kusema kwa mama yangu ili tushindane. Wewe unakuja kuyasema kwa mamako na mimi naenda kuyasema kwa mama yangu.
Mwanangu, maneno hayo ndio ya kunambia mimi. Mimi nimekuita hapa nikuonye kwa mazuri tu, maneno hayo ndio ya kuniambia mimi. Huoni kama unanidharau, unanivunjia adabu? Kama ingekuwa mimi mwanamke namtafutia Tony mwanangu, ningekuwa nimemtafutia mwanamke mwingine, lakini Tony ndo aliyokupenda wewe na ndo Tafuta wewe, na ndio aliyokuja kuniletea mashtaka mimi. Kwa hiyo mimi nimekuita hapa kwa niaba ya Tony. Kwa hiyo mimi nimekosea?
Mama, sikiza nikwambie. Mie tabia zangu wewe hayo sio mambo yako. Anayetakiwa mimi kunikanya ni Tony, sio wewe mama. Na anayetakiwa mimi kunikosoa ni Tony, sio wewe, wala sio ukoo wenu. Ni Tony, na Tony ndo alionioa mimi, sio ukoo wala familia. Sijui tumeelewana mama?
Unaona mwenzako anaonitolea dharau hapa. Haya sasa ndio ulioyataka wewe. Ndio ulioyasababisha wewe kwenda kutafuta mtoto kama huyu. Hivyo wewe umeenda kutafuta matatizo au umeenda kutafuta mke? Ndio nidhamu tulizokufunza hizi mimi na baba yako. Hata baba yako anapokuja kunichagua mimi haikuwa kama hivyo. Tena mimi nashangaa sana. Kwa hiyo kosa langu mimi ndio hilo. Kosa langu ni nini mimi? Kosa langu mimi kumzaa Tony.
Wewe unajidai mtoto wa mama? Mtoto wa kiume unadeka. Yaani kwa mama yako kabisa naona legeza sauti. Oh mama, Janeti sijui kafanya hiki, sijui kafanya hiki. Ka? Uoni hata haya. Unajidai una mama wewe? Wewe unadeka kwa mamako. Sasa na mimi naenda kumwambia mama yangu ili tushindane. Wewe si una mama? Na mimi nina mama. Kwanza hiki kikao chenyewe naona mnanichanganya tu. Na mnanipotezea muda. Tony, kuhusu masuala ya kikao, nishakwambia mara kibao sana. Wewe unaingana na mamako. Sasa ngoja na mimi natamba na mama yangu.
Tony mwanangu,
Ndio mama.
umeona dharau hiyo iliyofanyika hapa? Ni bora ukosee kujenga nyumba, usikosee kuoa mwanangu. Ukikosea kujenga nyumba utabomoa ukuta, utarudia upya, lakini ukikosea kuoa ndio imeisha hiyo mwanangu.
Basi mama, mimi naomba tusamehe. Mimi nimekuelewa vizuri sana mama yangu. Sisi wote ni wanao. Mimi nitaenda kuzungumza naye, kila kitu kitakaa sawa mama yangu. Mimi mwenyewe najisikia vibaya wanapokutolea maneno ya hovyo mbele yangu. Wewe ni mama yangu mzazi, sitopenda mtu yoyote akuletee dharau. Mimi nitaenda kuongea naye.
Sawa, mimi nitawasamehe, lakini nenda kamwambie mwenzio, kamuelimishe. Malezi uliolelewa wewe niliyokulea mimi sio sawa na yule aliyolelewa. Umenielewa? Kila mtu anavyolelewa analelewa kwake alikotoka. Malezi aliyolelewa kwa asiniletee mimi ndani mwangu akanichafulia, asije akanizalia familia ambayo isiyoeleweka. Kwa sababu wewe utakavyozaa na yule utanzalia tayari mimi utaniletea wajukuu ambao sio. Ndio maana nakwambia hivyo, vinywa vya watu wazima vina magego mwanangu. Ndio maana nakwambia hivyo. Kama utaenda kurekebishana, mimi nitakuwa radhi. Lakini kama hatajirekebisha, siko radhi na yule mwanangu.
Basi mama, mimi nitaongea naye.
Mbona umeniita tena, kuna nini?
Mama, leo mwanzo mimi nikalishwa kikao na mama yake Tony. Wamenichamba, yani wameniongelea maneno hayo mama. Hata ingekuwa wewe hata usingependa. Mara oh, mama yako yani hivi anazunguka na wanaume kila siku atuli na mwanaume mmoja, mamako mkorofi, mamako sijui. Yani mimi naonekana nimefuata tabia zako mama.
Yaani kayavagaa tena kayakanyaga. Wewe Matoni, kwanza alikuwa na ujasiri gani wa kukuita wewe kwanza kuambia hizo habari bila mimi mwenyewe kuwepo?
Yaani mama mimi mwenzio imeniuma sana. Aiza akaniambia mimi akanizalisha hivyo. Afu kanizalisha mbele ya mtoto wake. Yaani inaonekana kwamba sisi familia yetu haina adabu kweli. Familia yetu si haina heshima. Mama, mimi sijapenda. Kingine mama ambacho sijakipenda mimi ni Tony. Yaani kile kitu tunachokifanya humu ndani aenda kumwambia mama yake. Yaani chochote tunachokigusa hata nikigusa hiki ameenda kumwambia mama yake. Yaani anashindwa kuelewa Tony na mama yake wana shida gani.
Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya ndani na kumwambia mamake.
Ndio.
Sasa mtoto wa kiume mshoga. Kwa hata mambo mnavyofanya kitandani na kumwambia mamake.
Mwenyewe mama anashangaa huko japokuwa nampenda lakini mama mwenyewe anashangaa.
Basi siku aje amchukue mamake mshashuhudie mnachokifanya ndani. Mtoto ana tabia mbovu huyu. Nakwambiaje na wewe ulizidi mwanangu. Kwani wewe ulikubali kuolewa kwa yule mwanamume gani? Ulikuwa unafanya kazi zako vizuri, tunajiachia mambo yetu yanaenda.
Kwani mama kuna kitu ushaniomba mimi nikakunyima?
Hata kama sasa mwanamume gani ana tabia mbovu hivyo? Kwa mimi sioni hata uzuri wa yule mwanamume. Mwanamume mwenyewe anakoma kama banda la sidi, ulimpendea nini mwanangu? Kama hapa nilipo sina kiroba cha unga ndani, sina mchele, sina mafuta ya kula, sina nini. Huyo tena ana uwezo wa kuniletea mimi? Ana uwezo wa kuniletea?
Mama nawe ushaanza. Yule mwanaume mimi kwangu apinduki, shamweka hapa. Wewe nipe masaa machache tu hapo utasikia bodaboda hii inakuletea. Au niamini mimi mtoto wako?
Anakuamini, lakini sasa ndo kama mambo yenyewe ashaanza kuleta baba mwanamke mama kashaanza kuleta uchawi kama hivi. Kuna nini tena?
Wewe mama usijali. Mama hawezi kutusumbua, japokuwa mimi maneno aliongea mimi ndo sijayapenda, lakini mimi kwa Tony hawezi kunitoa na wala Tony hawezi kumtoa kwangu.
Sasa sikiliza, ninapotoka hapa mguu yule mama aenda kumfanyia kichoni pati sio kwa na vyombo. Naona hajanijua. We mtu mzima ovyo. We mtu mzima kisheti. Kwa hiyo ulimuita mtoto wangu hapa uje mchambe, si ndio manake? Umepata wapi ujasiri wa kuja kumchamba mtoto wangu? Ulimuona ule katoka kwenye miti hajazaliwa au umemwona ule kashushwa? Sasa leo nimekuja kukukanya. Sitaki tena mtoto wangu kuja kumchamba akijingajinga. Sijui umenielewa? Kama amefanya makosa ungeniita mimi mwenyewe. Alafu kwanza, kwani mwanao ulimlazimisha au alilazimishwa kuja kumuoa binti yangu? Ulikuwa hujaona wanawake wengine? Au mtoto wako hajaona wanawake wengine? Kama hujaona sema nikusaidia, wanawake wapo wengi tu ambaye atakayeendana na mtoto wako. Mimi mwanangu ana tabia chafu kama ulivyomwambia. Ndivyo nilivyomlea. Hilo la kwanza. La pili, sitaki mtoto wangu awe na bugzwa. Nataka mtoto wangu awe ana relax muda wote.
Sikiliza nikwambie, unakujaje bila salamu, bila kitu chochote? Yaani unakuja tu moja kwa moja force na kuanza kuchamba. Inakuwaje Mama Janet? Ndio utaratibu huu, bila hata salamu? Ndugu yangu, nyumbani kwa mtu unaingia bila hata salamu.
Alafu unavyoniambia mimi nimekuja hapa bila salamu. Kwangu mimi salamu sioni umuhimu wake. Kwanza salamu inatia mimba.
Lakini Mama Janet, mtoto wako mimi nimeongea tu hivyo kwa kumuhasa. Sikutaka ugomvi, sikutaka nini. Kama amekuja kukwambia, amekuja kukwambia maneno, kaongeza na chumvi. Mimi sikuongea maneno hayo aliyokuambia na sikutegemea kama utakuja kwa shari hivyo.
Alafu wewe unavyoniambia kwamba mtoto wangu kaja hapa umemuasa, wewe unafanya kazi ya ngaza. Ana uzuri gani mtoto wako? Nakuuliza wewe mama, mtoto wako ana uzuri gani mpaka uende ukambabaishe mtoto wangu? Sasa sikiza nikwambie kitu. Mwanangu tabia zake ulizomkuta nazo mwache afanye na uhuru wake mwache vile vile. Sijui umenielewa? Wewe kama unaona kazi, chukua mtoto wako katafutie mwanamke mwingine. Iwe mwanzo na mwisho. We mama mwenye sura pana kama kigoda cha uganga, iwe mwanzo na mwisho kumchamba mtoto wangu. Sijui umenielewa? Sasa ole wako nije nisikie tena hii kesi nikirudi hapa na kutoa hiyo mijubajuba yako unayojifanya wewe mswalina. Mshenzi wewe.
Maureen, hebu nisikilize. Hichi ambacho nimekueleza ndio kitu ambacho tunataka tufanye au ufanye. Jua kabisa kwa sasa hivi amani umeshikilia wewe baina ya familia ya Tony na familia yako. Kaka yako tayari sasa hivi amepamba moto. Tony naye sasa hivi kashachanganyikiwa, yaani ni ugomvi tu. Na wewe unaelewa, usijitoe betri. Amani wewe ndio umeishikilia. Wewe wa kufanya amani ije au amani iendelee kutoweka. Maamuzi sahihi ni hayo tu basi.
Hebu nisikize Ivan. Mimi hiki kitu siwezi kufanya na nitabaki nayo. Kwanza nikuulize kitu. Kwani wewe wasiwasi wako nini? Na kitu gani wewe ambacho unakiogopa haswa? Unamwogopa huyo mkeo au unamwogopa Tony? Alafu kingine, mimi huyo Tony ndo nataka nimuonyeshe kuwa mimi ni nani. Yes, anajifanya jeuri. Sasa mimi mwenyewe jeuri vile vile.
Maureen, hem nisikilize. Wakati wewe unaendelea na visasi vyako na Tony, wakati wewe unadiriki kupambana na Tony, huku nyuma kuna amani za maisha ya watu unaziondoa. Huku nyuma kuna moto mkubwa ambao unautengeneza, na ukija kuwaka, familia nyingi za watu zitapata matatizo.
Kwanza, hebu usio na wasiwasi na kitu chochote. Sawa? Usijali.